Uongozi wetu ndani ya vikao lazima uwe imara sana. Hapa nataka kuungana na mwenyekiti wa mkoa. Acha makundi bwana. Kama hutaki kushindwa usigombee. Kama unataka kugombea ujue kuna kufanyaje. Sasa ushindwe tena uwe tatizo. Ah, bwana hapana. Uanze kuambia wao, mimi watu wangu, watu wako uliwaumba. Hakuna watu wa mtu. Hakuna watu wako wa watu. Tumekubaliana. Tulikuwa na utaratibu, sisi tunabadilika, sisi ni Chama cha Mapinduzi. Tunajisaisha wenyewe. Tulikuwa na kamfumo hapa. Kura ya maoni inapigwa na watu 600, 800. Alikuwepo Musa mleki wangu anasema vijana, mimi nilienda Zanzibar nikamwambia, nyinyi vijana mnataka ubunge, hela mnazo? Bunge huu unanunuliwa na hela nyingi, nyinyi hamna. Sasa mnasema mna akili, akili hazitoshi, wanataka pesa hawa watu. Sasa vijana ili mpate, lazima tuweke mfumo ambao utawapa watu nafasi wenye uwezo, hata kama hawana uwezo wa uchumi, waweze kupenya na kuingia bunge. Tukiacha huo, tukiacha hilo, watakuwa wanatoka mtu kwenye machimbo tu, anasema wako wangapi? Anasema wangapi? Laki moja moja inawatosha. Sasa hapo tutakuwa kweli Chama cha Mapinduzi cha laki moja moja. Laki moja moja kiwe Chama cha Mapinduzi? Hapana. Tukasema tuongeze demokrasia ndani ya chama katika jambo hili. Ndio maana tumeweka wengine wako wengi. Nani Mrugo kwako kule wangapi? Ukipiga 17,000. 17,000. Wale wasomi wa takwimu kama Mrugo hivi wanajua kwamba ukichukua watu 17 wakapiga kura, watakuwa wanapiga kura kulingana na maoni ya wananchi walio wengi. Na kwa sababu Mrugo huwezi kuwahonga 17,000, utafilisika alafu utafariki kwa ugonjwa wa moyo. Utahonga mpaka utaugua. Kwa hiyo tunakuambia tunataka chama chetu kituteulie watu wachache kati ya wengi wanaogombea, tupate wangapi ambao wana sifa, maana tumetafuta mtu mmoja tu. Chama hiki kinataka mtu mmoja wa kugombea, hata urais tunaye mmoja. Sasa wabunge tumeweka basi, wacha waje wangapi na madiwani wangapi, alafu tuchague mle mwenye nguvu, alafu tuwapeleke kwa wanachama, alafu wanachama waende waseme huyu sawa. Naye vile vile tutakuwa tunamchunga asije akawa amekopa mahara na hajui namna ya kulipa, akawa anachefua mabalozi wetu kwa kuwapa mia mia. Tukiona ushindi wake ni wa mia mia kwa mabalozi, naye tutamkata mwisho wa yote. Tunataka viongozi wanaosimamia maslahi ya watu, watakaotusaidia kuongoza chama hiki na nchi yetu. Tuendelee kuwa na chama ambacho kinaheshimika Afrika na duniani. Hiyo ndiyo kazi yetu tumefanya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652.
KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.